Ambao
They are very wise people.
watu werevu wanajua jinsi ya kupigana vita.
They know how to fight battles, not to cry. Because crying, you cannot cry to an enemy.
Hey! Kulia wezi lia adui hawatakusikia, hawataona machozi yako, kama vile yule Musa wana wa Israeli walikuwa wanalia, wanamlilia Farao, akawa na ile macho, akawa na moyo mgumu, hakusikia kilio cha wana wa Israeli, hakuona machozi yao, lakini baada yake kaongeza uchungu wao miaka 430.
They will not hear your cry. They will not see your tears. Just the way Moses and the children of Israel, they were crying to Pharaoh. Pharaoh had a very strong heart, a hard heart. He could not hear the cry of the children of Israel. He could not see their tears. Instead, he increased their pain for 430 years. And you were there crying.
Uko pale unalia, mama yako alilia, nyanya yako alilia, babu yako pia alilia, wote wale mabinamu walilia, ndugu zako wanalia.
Your mother cried. Your grandfather cried. Your great-grandfather cried. Your cousins are crying. Your brothers are crying. You need to be a generation who knows crying will not help me.
Na pasha kwa kile kizazi wanaojua kulia kutakusaidia, kizazi wanajua jinsi ya kupigana na adui.
Generation who knows how to fight the enemies and to put them in their place. And I am here today to speak to you as a generation, a generation of fire, a generation of power, who God is going to use to plunder those enemies with their altars in the name of Jesus.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Amen. Yeah. Yes. Yes. Amen. Yeah.
God told Moses, stop crying.
Mungu akamwambia Musa, acha kulia wewe, usiogope, simama imara.
Do not be afraid. Stand still. You cannot fight an enemy by crying.
Hawezi pigana na adui kwa kulia.
An enemy who has sold land, has sold cows.
Adui ambaye ameuza shamba, ameuza ng'ombe, wameenda mpaka benki wakachukua mikopo,
They have gone to the bank to borrow loan. That even when they do not have money, they have nothing and they need blood.
hata wakati ambao hawana hela, hawana chochote na wanahitaji damu.
Do you know what they do?
Je, unajua wanafanya nini?
And you have cattle.
Wewe uko na ng'ombe na mifugo, haujazitia wakfu.
You have not dedicated them. You have chickens.
Una kuku, haujazitia wakfu.
You have not dedicated them. When an enemy needs blood, even to bound yourself, they go to an extent of killing your own chicken, killing your own cow.
Wakati adui anahitaji damu ili akakushambulia na kukufuga wewe, anaenda katika ile kijiji akuua mpaka kuku zako, wanaua mpaka ng'ombe zao.
You wake up in the morning, a cow that had no signs of sickness, a chicken that had no sign of sickness is dead.
Anaamka asubuhi, ng'ombe ambayo ilikuwa ina magonjwa yote, kuku ambayo ilikuwa na dalili ya ugonjwa imekufa,
And there is no blood coming out of it.
na hakuna damu popote ambayo inatoka kwa hiyo kuku ameua.
Where is the blood gone to?
Damu imeenda wapi?
Who killed the chicken?
Nani aliua kuku huyo?
Who killed that goat?
Nani aliua mbuzi?
Who killed that cow?
Nani aliua ng'ombe?
Enemies. They are very wise.
Adui wana hekima sana, lakini katika hekima yao tunawafanya wajinga leo katika jina la Yesu.
But in their wisdom, we are going to make them foolish in the name of Jesus. God told Moses, stop crying.
Nani Mungu akamwambia Musa, acha kulia wewe, umelia kwa miaka 430, hakuna mabadiliko,
You have cried for 430 years. No change. No escape. No way.
hakuna chochote.
The only way to escape from these hounds of Pharaoh, witches and sorcerers, it is through a sacrifice.
Je, wewe pekee ya wewe kupungua kunusirika katika mlango wachawi na washirikina ni kupitia dhabihu.
Dedicate them.
Tia wakfu Musa, ita wale viongozi wa Israeli, waambie kila nyumba ije na dhabihu.
Moses, call the elders of Israel and tell them each household to come with a sacrifice. What does the Bible say?
Nasema nini?
Exodus chapter 12, verse 21.
Uh-huh.
Then Moses summoned all the elders of Israel and said to them, "Go at once and select the animals for your families and slaughter the Passover lamb.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Take a bunch of hyssop, dip it into the blood into the basin, and put some blood on the top and on both sides of the doorframe.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Not one of you shall go out of the door of his house until morning."
Until morning.
Yes.
Mpaka asubuhi.
God told Moses, tell the elders, you are an elder sitting here today.
Mungu akamwambia Musa, waambie wale viongozi, wewe ni kiongozi umekaa hapa leo, Mungu amekuteua, amekuchagua kama Musa wa jamii yako, kama kiongozi katika kizazi hicho.
God has appointed you. He has chosen you as Moses of your family, as an elder in that generation where people have been suffering, no marriages, poverty, no employment, no going out, barrenness all over.
Watu wamekuwa wakiteseka, hakuna ndoa, umaskini, hakuna kazi, hakuna
And if people can conceive, they are giving birth to still children.
na kama watu watazaa, wanazaa na watoto, na kama sio hivyo wanakuwa na mimba kuharibika.
And if not, they are having miscarriage. God has called you here today in that marriage, as an elder in that marriage, to come with a sacrifice, to dedicate that Pharaoh.
Mungu amekuita leo katika ndoa hiyo, kiongozi katika ndoa, uje na dhabihu, tie wakfu hiyo Farao.
God has allowed you here to come as the Moses of your generation, where no one has driven a car, no one has built a good house.
Mungu amekuruhusu uje kama Musa Amen. Yako wale yote ambaye hajajenga gari, yote aliyejenga nyumba, Mungu amekuchagua uvunje hicho kizuizi.
God has chosen you to break that barrier. And you can only break that barrier once you put the enemy down.
Unaweza vunja tu unapomweka adui chini.
We no longer sing that pray for your enemies
Mm-mm.
Tuimbie tumwombee adui yako aishi miaka mingi.
to live long. To live long so that what can happen?
Aishi miaka mingi ili nini kitendeke?
To continue bewitching you.
Aendelee kukuroga?
Uh-uh.
La.
Uh-uh.
Not here.
Sio hapa.
Here,
Oh, yes.
Hapa tunakumbana
we face enemies.
Yeah.
Mundu humundu.
nao
Yeah.
Face to face.
Oh, yes.
Sacaphoniously. We sit on them.
Yeah. Yes.
We plunder them.
tunakalia,
We
Yeah.
tunawaharibu,
scatter them.
Yes.
We kill them.
tunawatawanyisha.
Yeah.
Never to arise again in the name of Jesus.
Hey. Hey, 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 hey.
Amen. Hey.
Kama uko hapa, hello,
If you are here,
Hello.
na unataka kuombea adui aishi.
you want to tell the enemy to leave.
The Bible says a man's enemy will be members of his own household.
Adui wa mtu
Oh, yes.
ni yule wa nyumbani mwake.
Here we don't care.
Hapa hatujali.
As long as you come as an enemy, we deal with you as an enemy.
Atakapokuja kama tuko maadui, tutakumbana na wewe kama adui.
We face you as an enemy. We put in your place as an enemy.
Tutakumbana na wewe kama adui. Na kuweka sehemu unayohitajika.
I am here talking to you.
Niko hapa leo.
Yeah.
You who has decided
Wewe uliamua.
Yes.
enough is enough.
Yatosha,
Yeah.
I have suffered enough.
yatosha.
Yes.
I have cried enough.
Yeah. Yes.
Yes.
As the children of Israel cried to God,
Yes.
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 and God said, enough.
Is enough.
Easy now.
Wipe away your tears,
Oh, yes.
Yeah.
for I am about to do something, but I cannot do when you are empty-handed.
Yes.
Amen.
Mm.
Because Pharaoh was a big
Yes.
Yes.
witch, a big magician, owning companies of sorcerers, devil worshippers,
Yes. Mm.
Yes.
that they were performing magicians, performing magics to scare the children of Israel.
Yes. Amen.
Uchawi hajaanza leo.
Mm.
Maadui wajaanza jana.
No.
Walianza kitambo, wakati wa Musa.
Oh, yes. Mm.
Yes.
Wakati wa Musa. Dedication ilianza wakati wa Musa.
Yes.
Yes.
Just that the Bible says these secrets and the knowledge of the kingdom of heaven, it is only given to the few,
Mm-hmm. Yes.
Yes.
not to all.
Mm-hmm.
Hii ufunuo ya dedication ilianza kitambo,
Yes.
Yes.
kitambo, lakini ni wachache walipewa ufunuo.
Mm.
Na wewe mtoto wa Apostle Peter Manyuru, katika madhabahu haya ya JTA, umebarikiwa sana kukuwa na hiyo ufunuo ya kujua adui silaha yake ni sadaka.
Yeah. Yes. Mm. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Anapomwaga damu, wewe kuja na sadaka yako na umwambie na hii sadaka inakuwa silaha kwa mikono yangu ya kupambana na kukumaliza wewe mwenyewe.
Mm. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Amen.